Mzee amefariki asubuhi ya leo. Nadhani kuna taarifa mtakuwa mmeiona ambayo nimeitoa kusema kwamba mzee amefariki leo asubuhi katika hospitali ya Regency na kwamba alikuwa pale akiugua kwa kipindi cha wiki moja na nusu, karibu wiki mbili. Yeah. Tumewashukuru watu wote kwa sala zao na kwa ushirikiano waliotupa. Tunaendelea kuwashukuru, lakini tumeomba tu kutokana na hili janga la corona ambalo tunalifahamu kwamba tungeomba hapa nyumbani kwake kusiwe na mikusanyiko kwa ajili ya kwanza kuwakinga wao wanaokuja na sisi wenyewe kujikinga, si ndio hivyo? Ya, na serikali imetoa matamko kwamba mikusanyiko hairuhusiwi. Kwa hiyo tumeomba hilo. Hii ndio taarifa niliyoitoa leo asubuhi. Mzee alilazwa kwa maradhi ya COVID-19, lakini kilichomuua leo asubuhi, kilichomuua, taarifa tuliopewa hospitali ni cardiac arrest, lakini kilichompeleka hospitali ni COVID. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ya mimi ya mtu wa kawaida ni ugonjwa wa moyo, mshtuko wa moyo. Actually ni mshtuko wa moyo. Yeah. Nawashukuru sana. Ningeomba mniruhusu niendelee na mapambano mengine ya leo.